Ngoja tuone. He, habari yako? Karibu sana. Karibu sana Sunday School Play. Na jina langu naitwa Christopher au Christopher. Kama unavyoona nimesimama hapa nikiwa naweka na nataka kujaribu kutengeneza keki ya chocolate tamu kwa ajili ya rafiki zangu, watafurahi sana. Unapokuwa ukioka unahitaji kuwa na vitu muhimu. Ni vitu muhimu hapa kwenye daftari langu. Na hii ni ili iwe na matokeo mazuri na iwe tamu. Lakini Biblia ni kitabu cha kutuongoza kwenye maisha yetu. Unaweza kusoma Biblia na ukaishi na maisha ambayo yanakuwa na mwongozo mzuri, kwa sababu Biblia inatuongoza kwenye maisha ya kila siku na ni kitabu kizuri sana ukikisoma. Mimi napenda kusoma Biblia, ni nzuri sana. Sawa. Na hapa nilikuwa natengeneza keki. Sasa nahitaji kuangalia jiko langu kama joto liko sawa, naona liko sawa. Nitatengeneza keki nzuri sana kwa ajili ya marafiki zangu. Nitachukua chocolate kidogo, nitachanganya hapo kwenye unga, nitakoroga, nitachanganya. Napenda kuchanganya kwa sababu inakuwa ni kazi nzuri sana, mimi napenda. Nzuri kabisa. Alafu nitaweka kwenye hii tray kwa ajili ya kuoka. Hapa nitachukua nini? Ngoja hapa nione. Aha, kuna karatasi kwa ajili ya kutengeneza keki hapa. Ni nzuri, zina rangi rangi. Sawa, nitaweka, nitazipanga hapa. 1, 2, 3. Nitazipanga hapa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ni nyingi, zitakuwa keki 11. Sawa. Nitaangalia kidogo hapa, nitaweka, nitakoroga kidogo na mwiko wangu. Oh, ni nzuri sababu marafiki zangu wanapenda sana kula keki, kwa hiyo watafurahi sana. Oh, ninatumia hii kuweka. Nitaweka hapa. Hapa moja. Kwa sababu marafiki zangu wanapenda sana keki tamu, nafikiri watanisifia. Nitaweka hapa. Na itakuwa ni nzuri sana. Oh, inapendeza sana. Napenda. Na hapa nitaweka kwa sababu hata mimi napenda keki, najua na wewe unapenda keki pia. Nitaweka hapa kila mahali. Sawa. Ni nzuri. Na hapa sasa nakaribia kumaliza kuweka. Nitakombeleza hapa iliyobaki, nitaweka na hapa. Sawa. Na sasa ni muda wa kwenda kuweka kwenye jiko. Na lakini unahitaji kuwa makini kwa sababu jiko lina joto kali sana, kwa hiyo unahitaji kuwa makini. Sawa, nitaweka kwa makini zaidi hapa. Nitaweka huku ndani kwa makini kabisa. Sawa sawa. Sawa, imekaa vizuri. Tafunga. Sasa tutasubiri keki zetu ziwe tayari. Na tutasubiri. Na leo nitakwambia nani na nani watakuwa hapa. Sawa. Tutaanza na Nalidali. Habari Nalidale. Karibu Sunday School Play. Alafu tutakuwa na mwingine. Habari Rahel. Rahel atafanya sanaa. Na alafu atakuja Alexander. Habari Alexander. Alafu tutakuwa na nyimbo, tutacheza, tutaabudu. Alafu nitakuja baadaye. Habari zangu. Nimejipungia mkono. Ndio, tutaonana baadaye.
Habari, habari, habari watoto wote. Jina langu mimi ninaitwa Nala Nala, na leo tutaenda kujifunza mstari wa Biblia. Kwa hiyo nitapenda wote tusimame, alafu tutaenda kusema ikiwa Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na tanuru la moto mkali.
anaweza kutuokoa na sisi. Tusimame tutarudia, tusimame tutarudia, watoto wazuri. Ikiwa Mungu tunayemtumikia anaweza kutukomboa katika tanuru la moto mkali, anaweza kutukomboa na sisi. Tutarudia tena, tusimame, tusimame, tutarudia tena mara tatu kwa haraka sana. Sawa, tutasema ikiwa Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa katika tanuru la moto mkali, anaweza kutuokoa na sisi. Tunarudia tena tena, ikiwa Mungu tunaweza kumtumikia, anaweza kutuokoa katika tanuru la moto mkali, anaweza akatuokoa na sisi. Ikiwa Mungu tunayemtumikia anaweza akatuokoa katika tanuru la moto mkali, anaweza akatuokoa na sisi. Oh, nimechoka. Asanteni watoto wote, mbarikiwe sana. Kwaherini watoto wazuri, kwaherini, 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 kwaherini watoto wazuri.
Tikisa mwili wako. Hey, hey, niite ujinga, oh no, kama ninajali, kwa sababu siwezi kuacha kufurahi. Mungu wangu ni mkuu sana, nadhani napasuka na furaha. Sasa siwezi vumilia tena, siwezi kukaa kimya, nataka kucheza cheza, na hisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Siwezi kukaa kimya, nataka kuruka ruka, moyo wangu nafurahia mbele yako, nahisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Hey, hey, siwezi wazuia, oh no, kile wanachokisema, siwezi kuwacha kutabasamu. Mungu wangu, kwa hiyo ninacheza, nadhani napasuka kwa furaha. Sasa siwezi vumilia tena, siwezi kukaa kimya, nataka kucheza cheza, na hisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Siwezi kukaa kimya, nataka kuruka ruka, moyo wangu nafurahia mbele yako, nahisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Cheza cheza, usikae chini, cheza cheza, tikisa mwili wako. Cheza cheza, usikae chini, cheza cheza, tikisa mwili wako. Siwezi kukaa kimya, nataka kucheza cheza, na hisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Siwezi kukaa kimya, nataka kuruka ruka, moyo wangu nafurahia mbele yako. Siwezi kukaa kimya, nataka kucheza cheza, na hisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Siwezi kukaa kimya, nataka kuruka ruka, moyo wangu nafurahia mbele yako, nahisi jinsi inavyotokea ndani yangu. Moyo wangu nafurahia mbele yako, nahisi jinsi inavyotokea ndani yangu.
Ujambo. Oh, Naledale ni mdoli mzuri kweli. Unakumbuka mstari huu wa Biblia? Ni mzuri tena unafurahisha. Unajua nini? Nimesimama hapa huku nikimngojea mgeni wangu hapa. Atafika hapa, yuko vizuri kwa kufanya sanaa. Tutatengeneza karatasi ambayo unaweza kuifungua na kuifungua. Unajua ile ya kuifungua hivi Na kuna vitu vingi sana hapa. Nafikiri tutatumia nini wakati tuki... Rachel, jambo.
Shikamoo.
Nafurahi kukuona. Wasalimie watoto.
Habari.
Huyu ni Rachel, yuko vizuri sana kwenye kufanya sanaa. Je, unahitaji nini kwa kuanza sanaa hii?
Nitahitaji karatasi na mkasi.
Karatasi na mkasi inapendeza sana. Twende tukalete. Lakini hii hapa sijawahi kutengeneza wala kujifunza namna ya kufanya. Unaweza kunionyesha hii tunafanyaje?
Sasa kwanza kabisa tutakunja karatasi hivi, unaona?
Ndiyo. Angalia hapa. Oh, je, naweza kukunja hapa? Oh, nafikiri ni vizuri eh?
Kwa hiyo sasa angalia hapa.
Ndiyo, nahitaji kuwa makini sana.
Aha. Alafu sehemu hii tutaikata ili kuiondoa.
Aha, kuna kitu kitabakia hapa.
Ndiyo.
Sawa, kwa heri karatasi.
Sawa, alafu nitakunja hii hapa.
Oh, vizuri. Leo tutazungumzia kuhusu mwanaume ndani ya tanuru la moto. Hiyo ni nzuri sana. Wanaume ndani ya tanuru la moto walikataa kumuomba Mungu mwingine. Ni vyema sana na ni jambo la kishujaa sana. Je, unafikiri hivyo? Ni jambo la kishujaa? Ha? Utasikia kuhusu hilo baadaye, lakini kuna pembe nne hapa.
Ndiyo, alafu utakunja kona kwenye karatasi yako.
Wow! Ni nzuri sana. Angalia, na kucha zako zinafanana na karatasi. Umependeza. Lakini mpaka upake rangi ndio ufanye hii.
Hapana, sio lazima unapaka rangi.
Aha, kumbe inafaa. Aha, sasa tuambie tutafanya nini tena?
Alafu utakunja pande zote nne, utageuza karatasi hivi, alafu utakunja na kuweka kona nne tena.
Ndio. Aha. Aha, unahitaji msaada? Nikusaidie kushika hapa labda? Nimeanza kuona nini kitatokea. Hapa pia? Wow! Yuko vizuri sana, niliwaambia anajua kutengeneza mambo mengi. Sawa?
Alafu tutaingiza vidole. Utaweka vidole vyako hivi.
Nini? Angalia! Ni kama maajabu. Oh, limekuwa kama kiroboto. Oh, ni karatasi gumu. Hivyo ni ngumu kuweka vidole vyako, si ndio?
Ndiyo, alafu tutapaka rangi.
Ni vizuri kabisa. Na nachojua ni kuhusu wale wanaume watatu ambao walisimama na Mungu. Japo watu wote walimuomba mfalme, lakini wao walisimama na kumuomba Mungu wao. Walithubutu kumuomba Mungu.
Alafu utakunja pande zote nne, utageuza karatasi hivi, alafu tutaandika mstari wa Biblia kwenye kila upande.
Oh, ni vizuri. Ni vizuri. Tutaandika mistari tofauti ya Biblia. Ni wazo zuri kweli. Sasa unaweza kwenda kuchukua kalamu ili tuandike. Wazo zuri kwa sababu tumezungumzia jinsi walivyoongea na Mungu. Alafu ni maombi ya kiroboto. Ndio. Je, ni wapi tutaandika? Tutaandika kwa wapi?
Alafu sisi pia tunaweza kufanya hivyo.
Ndio. Je, tunaweza kuandika nini?
Tutaandika ndani ya karatasi hili.
Vizuri. Familia, andika hivyo. Familia. Oh, umeandika vizuri sana. Je, tutaombea nini tena zaidi?
Ndiyo.
Sawa, Lakini nawaza, je, tutaombea nini kingine?
Labda familia zetu.
Ndiyo, vizuri. Ndiyo, ni wazo zuri kweli. Labda unaweza kuandika hivyo. Andika hivyo.
Ndiyo, na kanisa pia.
Vizuri, ni wazo zuri kweli. Unaweza kuandika hivyo. Ndiyo, unaweza kuombea kazi ya Mungu pia.
Ndiyo, unaweza kuombea kazi ya Mungu.
Halafu pia tutaombea nini? Kuna kitu kingine unakumbuka cha kuombea? Ndiyo, labda kama una wanyama nyumbani
Ndiyo, ili
wawe na afya. Ndiyo. Alafu tukishamaliza kuandika zote hizo, unaweza kumpatia mtu alafu atapata kiroboto wetu wa maombi. Unajua nimewaza nini? Unapomaliza kuandika, unaweza kukunja na kuandika kwa Christopher. Ndio, tutampatia Christopher. Ndio, ni wazo zuri. Andika hivi: C H R alafu I alafu S alafu T alafu O alafu P alafu H alafu E alafu R. Ndio, ina P moja tu, lakini nimewaza kama tutakunja karatasi na kuliweka mezani kwa ajili ya Christopher. Ndio, kwa sababu atakuja muda si mrefu, hivyo ngoja tutafute sehemu yoyote. Oh, nzuri. Asante sana, asante kwa kuwa pamoja na mimi leo.
Ndiyo.
Unaweza kuaga.
Kwa heri.
Heri. Ndiyo, sasa tuko katika nchi ya Babylon. Babylon, watu wa Mungu na vijana walikamatwa na kufanya watumwa. Lakini kuna baadhi ya wanaume walifanya kazi pamoja na mfalme. Alikuwa ni Shadrach, Meshach na Abednego. Pia walikuwa na rafiki yao jina lake ni Daniel, yule aliyotupwa katika shimo la simba. Hivyo Shadrach, Meshach na Abednego walimpenda Mungu na walipenda kumsikiliza na kumwogopa yeye na kufuata sheria zake. Lakini siku moja mfalme alikuja na wazo baya sana. Mimi nimeamua kujenga sanamu langu ambalo limefanana na mimi, na sanamu hilo linatakiwa liwe na urefu wa sentimita 30, liwe limezidi majengo yote, na mziki unapoanza kuimba kila mtu ataanguka. Mziki unapoanza kuimba utaanguka na kunisujudia mimi. Sawa. Mziki, mziki, anzisha mziki. Na watu wote walisujudia sanamu lile, waliinama na kuinuka. Nebukadneza wote walisujudia, walipiga magoti na kusujudu, kasoro Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu walisimama wima. Wakati watu wote walipiga magoti yao, wao walisimama na Mungu. Na hilo lilimfanya mfalme akasirike sana. Nimewaambia kila mmoja ataniabudu mimi. Nahitaji usikivu, nitawatupa. Nitawatupa nye Shadrach, Meshach, Abednego katika tanuru la moto. Shadrach, Meshach, Abednego. Ndiyo. Je, mna chochote cha kusema kabla hamjaingia ndani ya tanuru la moto?
Je, unajua nini ambacho Shadrach, Meshach na Abednego walisema? Walisema hivi: hatujui kama tutateketea ndani ya tanuru au Mungu atatuokoa. Lakini kwa sababu hatutamwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu wetu, tutaenda ndani ya tanuru la moto. Ndiyo, walisema hivyo. Wow, ujasiri uliopitiliza. Hivyo mfalme aliwaambia wanaume, wachomeni, kolezeni moto uwe mkali. Akachukua kamba na kuwafunga wote pamoja, akazungusha kamba kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Sawa. Hamjutii? Hapana. Mtaniabudu mimi? Hapana. Hivyo walikataa. Walitupwa ndani ya tanuru la moto. Alisimama na kuangalia na kutazama kwa makini, lakini hamna kilichotokea. Hawakuungua, walikuwa hai. Aliwaita wale wanaume, njooni, njooni hapa, ukolezeni moto uwe mara 7 zaidi, uwe mkali. Unajua yule ambaye alikuwa akichochea moto ule, alipousogelea alikufa kwa sababu ulikuwa mkali. Lakini walipokoleza moto zaidi na mara nyingine, mfalme aliangalia, lakini unajua aliona nini ndani ya tanuru la moto? Aliona watu wanne, watu wanne ndani ya tanuru, na yule wanne alikuwa ni malaika. Oh. Oh, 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 watoeni ndani ya tanuru, watoeni haraka, haraka, watoeni. Wajakazi wake walifungua, walienda na kuwatoa Shadrach, Meshach na Abednego. Na unajua nini? Biblia imeandika hata mavazi yao hayakunukia moto, wala hawakuwa na majivu au chochote, kwa sababu Mungu alituma malaika wake. Walikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Aliwaokoa. Hivyo mfalme alisema hivi, sasa hatutasujudu sanamu langu tena, kwa sababu Mungu wao, Mungu wetu, ndio Mungu wa kweli. Wow. Kwa heri.
Wewe ni yule jana, leo na milele. Wewe ni yule jana, leo na milele. Wewe ni yule jana, leo na milele. Yesu, wewe ni bora.
Majina yangu naitwa Jeremia Godwin, ni mwandishi wa habari kutoka Sunday School Play. Kwa leo napenda kuwauliza marafiki zangu maswali. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Nazir.
Katika maisha yako Mungu ashawahi kusaidia?
Ndio.
Ulijisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unaitwa nani?
Emmanuel.
Na kuna swali hapa nataka nikuulize, Mungu ameshawahi kusaidia?
Ndio.
Ulivyosaidiwa na Mungu umepata kitu gani yani?
Nilijisikia vizuri.
Okay, asante.
Oh, ni muda wa kutoa keki zetu sasa. Tazitoa sasa hivi. Oh, zinanukia vizuri. Na lakini kabla hujatoa unahitaji kuwa na kitu kwa ajili ya kushukia, maana mikono itaungua. Lazima tulinde mikono yetu. Ndiyo, nitaangalia kuna nini hapa. Hapa kuna hii kwa ajili ya kuweka juu. Oh, na kitambaa. Nitatumia kitambaa hichi. Ngoja tuone. Oh, ya moto kidogo. Niweke haraka haraka. Oh, ni ya moto. Oh, ya moto, ya moto kidogo. Unajua unapokuwa unatoa kitu cha moto, lazima uwe na kitambaa cha kushikia. Ni kama malaika alivyokuwa akiwalinda wale wanaume kwenye tanuru la moto. Alikuwa pale kuwalinda. Oh, nini? Kuna mtu ameweka hii kwa ajili yangu hapa? Ah, ni ya kuchezea, kubadilisha badilisha. Inaenda hivi, inaenda hivi. Oh, nafikiri hii nimeipenda na nitaitumia. Ni nzuri sana. Nafikiri nitaitumia. Habari. Leo tulikuwa na kipindi kizuri, eh? Ni wakati mwingine tumekutana tena. Je, umewahi kuwa katika matatizo? Aidha ni makubwa au madogo. Mimi nimewahi kuwa katika hali kama hiyo, na ilikuwa kama hivi. Siku moja tukiwa ndani, mlango wa nyumbani kwetu ulijifunga na ukawa ni mgumu sana kufungua. Tulijitahidi kufungua, tukafungua, tukafungua, na lakini mlango haukufunguka. Tulichanganyikiwa kabisa. Na halafu hali ya hewa ilikuwa ni ya baridi sana, na tulikuwa tumevaa nguo za kulalia. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu kweli kweli, lakini mmoja wetu alipata wazo zuri sana na akasema labda tumuombe Mungu, na kweli ilikuwa ni wazo zuri. Kwa hiyo tukafunga macho yetu, tukaanza kuomba, tukawa tunaomba, na tulipomaliza kuomba tukafungua mlango ukafunguka. Ilikuwa ni ajabu kweli, kwa sababu Mungu alitusaidia kufungua mlango na tukawa huru. Kwa hiyo Mungu alitusaidia kwa sababu tulimwamini na halafu tukamwomba yeye, na ukifanya hivyo Mungu lazima atakusaidia kama alivyotusaidia. Tulifungua, jaribu, gonga gonga, tulijaribu, lakini ikawa ni ngumu, tulishindwa kabisa mwanzo. Lakini tulipoomba Mungu alifungua, tukawa huru, tukafurahi. Ilikuwa ni nzuri sana. Nakumbuka ni wakati ambao nilifurahi sana. Na hapa Rachel amenitengenezea maombi. Haya maombi ni maombi ya kiroboti. Je, unajua? Sawa, mimi nitakwenda kukuambia leo maombi ya kiroboti ni nini. Maombi ya kiroboti, kwanza unatengeneza kitu kama hiki, alafu ndani yake unaandika maombi. Labda utaandika kuhusiana na shule au kufungua mlango au familia, marafiki, wenzako na mwalimu shuleni au mtu mwingine yoyote, jirani yako labda, ambaye unatamani kumwombea siku ya leo au kila mara wakati mwingine. Ni nzuri. Sawa. Tutafanya hivi, ni kama hivi unavyoona hapa, kama karatasi ambayo Rachel alitengeneza. Sawa, nifikiri tutafanya kwa pamoja. Sawa, uko tayari? Sawa. Tutatumia hii kwa pamoja. Tutakwenda kujaribu kuomba kwa kutumia roboti. Na nafikiri ni nzuri kama ukijaribu nyumbani au na rafiki yako au na jirani yako au na ndugu yako mwingine ambaye yuko nyumbani au uliokaa naye hapo pembeni, Tukajaribu kwa pamoja, sawa? Tutatumia hii, tutaangalia hapa. Sawa. Karibu tuone. Ni nzuri kweli kweli. Siwasikii imesema? Sawa, mko tayari? Sawa. 1, 2, 3. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya nini hapa? Ngoja nione. He. Hamna kitu. Hapa hamna kilichoandikwa. Ni amepaka rangi tu. Aya, aya, aya. Nafikiri tutafanyaje? Ngoja tuone hapa. Oho. Hapa aliandika kwa ajili ya familia. Sawa, tutakwenda kuomba sasa. Na inakuwa hivyo, unaweza labda ukakuta ni kwa ajili ya familia yako, au labda kwa ajili ya rafiki yako, au labda kwa ajili ya jirani. Asante Mungu kwa sababu unatupenda. Asante Mungu kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ya baba yangu na mama yangu. Unampenda kila mmoja, hata na mdogo wangu. Asante Mungu kwa sababu utakwenda kuwalinda, utakwenda kuwa pamoja na wao, na kila mmoja atauona mkono wako. Ninaomba nikiamini kwamba wewe ni mwaminifu na utakwenda kuwalinda. Amen. Sasa mimi nafikiri nitaendelea kuendelea kuomba na kuendelea kutumia maombi ya kiroboti. Ni nzuri kweli kweli. Na nafikiri na wewe unaweza kujaribu kutengeneza nyumbani. Ninaamini utaipenda. Ni nzuri. Sawa? Asante kwa leo na kwa heri. Tutaonana wakati mwingine.